Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amepewa tuzo ya kutambua mchango wake katika kuendeleza usawa wa jinsia na maendeleo barani Afrika. Kawaida tuzo hiyo hutolewa kwa viongozi wa mataifa yaliyostawi kimaendeleo na ambayo husababisha usawa wa kijinsia. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi baada ya kupokea tuzo hiyo katika hafla iliyohudhuriwa na mabalozi wa mataifa mbalimbali, Rais Uhuru Kenyatta amehakikishia mataifa yote ya Afrika kuwa Kenya itaendelea kujenga uhusiano mwema na mataifa mengine. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo walimpongeza Rais Kenyatta kwa juhudi zake za kuimarisha usawa wa jinsia katika nyadhifa za uongozi kwa miaka 10 iliyopita. Wengine waliowahi kupata tuzo hiyo ni Hage Geingob wa Namibia mwaka 2017, aliyekuwa rais wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf mwaka 2011 na aliyekuwa rais wa Senegal Armando Guebuza mwaka 2009, Rais Paul Kagame wa Rwanda mwaka 2007 na aliyekuwa rais wa Senegal Abdoulaye Wade mwaka 2005 pamoja na aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Thabo Mbeki mwaka 2005.
This is after careful evaluation of the country's report on the implementation of the commitment of the Solemn Declaration of Gender Equality in Africa.
As a young leader, Mr. President, you did not spare any effort to champion the cause of our youth, of our young people, to be the demographic dividend that will lead Kenya into a future of prosperity and development, not just for Kenya, but for Africa as
And this in recognition of the significant strides that we have made in advancing gender equity and the empowerment of our women and girls. And I wish to thank the Gender is My Agenda campaign for recognizing the Republic of Kenya and our leadership towards translating the African Union's Solemn Declaration on Gender Equality into action by making it a reality for the lives of women, men, girls, and boys.